Jua naogopa ujue.
Naogopa nini na wewe?
Unajua Samia alichokiongeaga miaka 30.
Ila kweli miaka 30 mingi na ukiona mimi ni mjamzito.
Sawa, najua unaogopa, lakini hata mimi nakupenda. Hautaki zile chips ninazokuletea?
Ah, we nataka sana. Mimi tena kwa chips. Na hivi mtoto anavyopenda chips nakwambia. Wewe acha tu.
Kwa mtoto wangu anapenda chips.
Anapenda chips, anapenda pipi, soda. Alafu chips ziwe kuna pilipili kwa mbali.
Hapo ni kweli.
No speak English. Che. Yaani kijana ameshindwa. Yaani amefanya, ameona kwamba tuongozee huko wanafunzi, amekuja na hapa. Sasa huyu miaka 30. Nikiongezea na ya kwangu mengine, huyu ni kama 30 na miaka 40 huyu. Sasa hapa
Sema naogopa. Sema mimi mwenyewe siwezi kuvumilia. Pita asubuhi mpaka jioni bila kukuona. Nadhani kama inawezekana. Eti eh? Mimi mwenyewe najisikia vizuri. Najivunia kuwa na mtoto. Ila sema unajua nini? Nimekununulia zawadi. Nataka nikuachie. Mimi mwenyewe nashindwa kuvumilia. Siku ipite bila kukuona. Kusema kweli nakupenda sana mpenzi wangu. Sogea basi unipe busu lingine.
tayari. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo umeshakamata na mwalimu mkuu wa hii shule. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Piga magoti, piga magoti. Piga magoti. Wewe, yani mpaka shuleni unaleta umalaya shuleni eti. Yaani ndivyo mnavyoharibu wanafunzi wetu, si ndio? Nataka leo unieleze. Yaani miaka 30 unaona kama siku mbili, si ndio? Miaka 30 unaona kama vile ni siku mbili, yani wiki mbili, si ndio? Sasa unakwenda kufunga miaka 30. Sasa hivi miaka 30, yaani umefanyia umalaya huko we. Umeleta hadi shuleni. Wewe binti wewe. Wewe si unasoma? Wewe si mwanafunzi je? Yaani darasa la tatu unafanya umalaya. Napeleka polisi. Napeleka polisi. Twende. Ongeza hivi. Twende haraka. Twende. Twende. Simama. Yaani wewe nakupeleka polisi unafunga miaka 30 jela. Twende. Wewe queen, pita hapa mbele. Pita. Pita mbele. Pita. Miaka 30 jela. Pita nenda. Twende. Pita, unaenda. Pita. Pita hapa twende.
Ah, ndio hivyo. Yaani kama wewe tu
Hey, madam, pita. Madam, mimi nilikuwa nakwambiaje? Nilikuwa nakwambiaje madam? Sasa angalau vimetokea. Piga magoti hapo. Piga. Chuma.
wewe kuna shida gani mwalimu?
Nilikuwa nakwambiaje madam? Nilikuwa nakwambia kila siku nakwambia madam, masuala ya unavaa vimini hivi. Vimini kama hivi hapa. Nawafundisha watoto kama watoto. Pita hapa. Njoo piga magoti hapa. Haya, angalia leo kwenye pita zangu sasa. Kila siku nakwambia oh, mwalimu Panyakaroa ni mkorofi, mwalimu Panyakaroa ni muongo. Ah, angalia nilichokipata leo. Wanapigana mabusu nje ya darasa. Wanafanyaje? Huyo kijana huyo nimemfumania.
Wewe usiniambie nenda uani mara moja narudi darasani. Ulikuwa wapi huko?
Lakini chanzo ni wewe, chanzo ni wewe. Watoto wanajifunza kutoka kwa madam, angalia ulivyovaa. Angalia, simama. Angalia kimini hiki. Angalia. Mtoto anaona madam wewe umevaa kimeni na anaenda anashurisha kimeni. Ndio anaanza kutayarisha hivi hapa. Piga magoti. Na yani unaona huyu jera miaka 30.
Lakini
Huyu lazima.
hivi wewe kijana, hivyo ndio umekuja hapa kutuharibia wanafunzi wetu?
Ndio hivyo madam, nimeshakwambia sawa. Yaani wewe unavyokuwa unafundisha watoto umevaa vimini kama hivi, unawaharibu. Na sio huyo tu, najua tu ni wengi tu, muda tena umejaa kwa shule yetu. Wanaiga kwenu nyinyi madam mnaokuwa mnatuvalia vitu kama hivi hapa. Haya unavaa hivi, mimi mwalimu mwenyewe.
Haya mwalimu mwenyewe unanifundisha. Yaani kwa kweli. Mimi yaani unaona huyu kijana huyu. Lazima afungwe huyu. Lazima huyu nimfunge miaka 30. Hautasema mtoto mdogo kama huyu hapa. Darasa la 3.
Mwalimu, naomba mnisamehe.
Tangu umekuja hapo unatuharibia watoto wetu bwana. Kwa lazima yani mimi hiki ninachokiongea nacho kikutana hapa shuleni nishe kukuambia kwamba ipo siku. Haya angalia sasa mtoto mdogo kama huyu hapa kilichotokea. Angalia mwenyewe. Chanzo ni nyinyi mama mnao mnatuvaa vimene hivi.
Sawa basi mwalimu, lakini mimi naviona mimi na kosa la hao waliolifanya, mimi naona hata viingiliani.
Havingiliani si ndio? Wewe unaona yani havingiliani kabisa, unaona mtoto amevaa kimini hapo havingiliani. Angalia haya, angalia ili mjamaa rote ili ninavyoringa hapa mtoto mdogo kama huyu hapa. Hapa havingiliani.
Basi sawa mwalimu, mimi nimekuelewa, naomba unisamehe kwenye hilo. Lakini mwalimu, naomba nipe muda angalau hata dakika 5 tu nikaongee na huyu mtoto.
Haya, haina shida lakini ninachokuambia hivi, nampigia mzazi wake na huyu hapa binti. Na huyu tunapeleka jela miaka 30 tena ikibidi. Mimi naomba kabisa aongezewe miaka. Miaka 30 ni kidogo. Tumweke ndani. Ili iwe fundisho kwa vijana wengine, ni marufuku kutembea na mtoto mdogo kama huyu hapa au mwanafunzi yoyote. Subiri amalize.
Mwalimu.
Unajua haribu pesa zako kusomesha wazazi, wasomesha. Wewe uko hapo mnatembea watoto.
Mwalimu, naomba mnisamehe.
Swala la kusamea, yani ndugu yangu sikiliza. Swala la kusamea hapa ni haripo, yani hapa cha kufanya. Sawa? Yani ngoja. Swala la kusamea hapa ni haripo.
Kwenye mambo yangu naenda nafanya mambo yangu. Piga magoti hapa mpumbavu wewe. Hivi nataka kujua, eh? Mimi ninapokuwa nakuagiza kwenye mambo yako, ishu zangu zote unazitambua. Kumbe wewe mwenyewe unamtaka yule kijana.
Nisamehe mwalimu.
Unamfahamu? Unamfahamu yule kijana, unamfahamu? Kwa hiyo na umeshamvulia, umeshalala naye, si ndio?
Hapana mwalimu, nisamehe, sirudii tena.
Yaani mwalimu kusema kuta kule mnakisiana, mnabusana, mtoto mdogo wa darasa la 3 hata miaka 10 una. Yaani mimi kila siku ninapokuagiza najua nimemuagiza mtu, kumbe nimeagiza shetani kafiri. Wewe unachokitafuta utakipata. Unachokitafuta utafanyaje? Kwa mimi nakuwa nakuagiza bana, nenda kamwambia hivi na hivi na hivi, kumbe wewe unaenda unamtaka, si ndio? Mtoto mdogo ushajua hadi kutongoza vibaba. Mtu mzima kama yule unadiriki kabisa eti mnakisiana. Kama ningekukuta mimi una bahati. Ni hivi, kuanzia leo nije nikusikie ukiwa na yule kijana au nisikie taarifa zozote zile za kwamba unatoka na yule kijana, nitakumaliza mshenzi mkubwa nyumbani. Ole wako nije nikusikie. Alafu kuna huyu mwanaume huyu sijamalizana naye, nienda nikaongea na mwalimu mkuu, alafu nimekumbuka siku ile kwa amenitumia message hapa, sijui nilifuta. Asante Mungu ninayo. Nikaongea na mwalimu mkuu, nimwambie message yake niliona, nimsaidie kumtoa, lakini hatujamalizana. Mbafu afa ananisaidia. Kumpenda kwangu mimi sionekani kuwa kitu ya kunichapia. Kamuonyesha mimi na
Nataka uruke kichurachura hapa mpaka kieleweke. Simama. Ruka kichurachura hapa. Yaani uzunguke hapo ngwe ngwe ngwe. Ukimaliza ushike masikio ngwe ngwe ngwe. Twende moja. Twende. Twende kichurachura rudi rudi huko. Rudi faster faster. Yaani nyonga nyonga kama unanyonga basikeli. Twende. Shika masikio, shika masikio. Haya twende, shika masikio, shika masikio. Twende. Ngwe ngwe ruka, ruka kama gari twende. Ngwe. Ngwe. Simama hivyo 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 hivyo. Ita mvua mpaka inyeshe. Mpaka watoto wachekechea hapo. Watoto, mtoto njoo. Njoo hapa. Njoo, njoo wewe hapa. Unamwona huyu jamaa huyu? Naomba mfundishe jinsi ya kuruka kichurachura au ruka kichurachura tuone. Hivyo, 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 hivyo hivyo. Na wewe tena ruka kama alivyoruka jamaa. Uende ugeuze urudi. Madam, umesharudi? Twende, twende, twende. Rudi, twende. Mwanafunzi mwingine, mwanafunzi yaani lazima mpaka useme. Mpaka useme. Haya, ita mvua, ita mvua. Madam nasema sogea hapa.
mwalimu, samahani. Mimi nilikuwa naomba kwenda pale mara moja tuzungumze, kuna kitu nataka nikushiriki.
Alafu mdomea wangu huyu.
Tunasimama tu hapo hivi, hawezi kwenda popote.
Okay, sawa. Leta hizo habari. Mimi na yani faster faster. Na miaka 70 hapa hapa hapa.
Lakini mwalimu wangu samahani, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, wewe niambie.
Unajua mwalimu yule pale ni mtu mzima pamoja na makosa aliyoyafanya. Hivi unavyomuita hivi mbele ya wanafunzi, mbele ya watu, namwambia aite mvua.
Sawa, ni adhabu, lakini bado unakuwa unamkosea.
Namkosea wapi? Namkosea wakati na adhabu yake atakiwa atumikiwe. Na akitoka hapa gerezani ni miaka 70. Endelea kuita mvua, nakuja hapa. Nakuja ita mvua. Anaenda kutumikia kinyesi debe. Unaniambia mpira wa watoto hapa kawaida hapa.
Basi sawa mwalimu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Unajua yule pale ana familia yake inamtegemea. Miaka 30 parefu, ataishije mwalimu?
Atasheje kwa anavyotembea watoto wadogo hatamii kwamba anatakiwa uishije. Mama Samia, mama yetu mpendwa, rais wa nchi yetu ya Tanzania, ashasema kwamba mkitembea na mtoto mdogo mwanafunzi au kavesha mimba ni miaka 30 jela.
Mimi mwalimu, hicho kitu sijakataa na wala sijakupinga. Labda kitu ninachotaka kukuambia mwalimu, hebu chukulia mfano ni wewe. Unajua wanaume bwana nyewe mnakuwaga mna tamaa. Chukulia ni wewe. Imekukuta bahati mbaya, umepelekwa kule. Kumbuka una watoto, una mke, una baba, una mama na
Mimi wanipeleke mimi nikifanya tabia na utu uzima wangu huu nichukueni. Mimi mwalimu nikitembea na mwanafunzi wangu namfundisha nipelekeni.
bwana mwalimu bwana wewe.
Nini? Ushaanza sasa mambo yako wewe. Itambua.
Ni mwalimu bwana. Bwana achana naye bwana yule. Unajua nini mwalimu? Mimi kuna kitu kingine nitaka nikwambie.
Kitu gani nataka niambie?
Sema leo umependeza mwalimu.
Leo nikave yeah, leo nilikuwa nimejipanga vizuri. Leo hata nilivyotoka nyumbani pale nimepita daikirina pale wakanifulia, lakini sasa licha ya hayo yote tumalizane, mimi niende nimfunge huyu mtu mpeleke gerezani kwanza.
Achana nayo bwana, hata usimpeleke gerezani. Alafu kitu kingine mwalimu, Mimi kale ka message kako nilikaona kale ka jana usiku.
Kwa kweli unajua message kwa kweli niliandika ndugu yangu, sawa. Lakini nilivyoandika bwana ile message nilitafakari ni mwalimu gani hapa mwenye vishawishi, vitamanio vya hapa shuleni, nikagundua ni wewe. Madamu Zarini, Madamu Zuchu, Madamu nani? Wale wadada mimi wala siwapendi kwa kweli. Ila wewe kwa kweli kale message kama kamkufikia. Fanya basi kama mchakato madam, simeelewa si ni wanaume.
Bwana mimi usijali. Nitakupa kile utakachokitaka. Hata ukisema unioe nipeleke huko sawa, ukisema niache kazi sawa, lakini kwa sharti hiyo, huyu jamaa bwana tuachane naye tu akaendelea kuna familia zake.
Sawa. Moja. Sawa, mimi sikatai ndugu yangu, sawa. Tunaweza tukamwachia akaenda zake. Lakini leo unakuja nyumbani. Yaani akisha leo nyumba yenye ghetto, wewe ndio unatandika kitanda cha unachokilalia leo. Kama ni kweli tunamwacha naenda.
Leo leo mwalimu, leo.
Ila kama sio leo ngoja nikuonyeshe.
Haya bwana, nitakuja. Saa ngapi hiyo?
Tutakuwa tunatumiana ka message.
Basi sawa sawa.
Haya, basi sikia.
Kwa hiyo yule pale tumeachana naye.
Wewe nenda huko, nenda.
Sawa, asante mwalimu.
Itambua. Simama, faster, simama. Simama. Haya, unaitwa nani? Fanya faster. Unaitwa nani? Nakuuliza unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Nipe buku hapo kwanza. Nipe buku hapo. Fanya haraka, mimi nakusaidia hapa. Tembea, nenda. Naomba ondoka faster. Usionekane kwenye mazingira yetu. Haya.